Leo niongee kidogo na watu wa kiume. Kumekuwa na hiki kitabia cha watoto wa kiume wanaanzisha urafiki na watoto wa kike na hawawaambii kitu, yani ni vile tu anaanza mazoea na mtoto wa kike, wanazoeana to the extent mtoto wa kike anaweza kwenda kwa mwanaume akalala, akapika, wakashare nguo. Binti akiwa na shida ndogo ndogo, sio nini, mwanaume anamtatulia, anamtreat vizuri mpaka mbele ya watu anaweza akamuita kwamba jamani, anamtambulisha huyu ni mwanamke wangu, she's my girlfriend and everything. Unakuta dada haja develop bado feelings za kuwa na yeye, lakini the way anavyomtreat vile, anamtengenezea yule mwanamke hali ya kumpenda. Na kama mnavyojua wanawake huwa hatupendi, ila wanawake huwa tunafundishwa kupenda, kwamba mimi nitakavyoishi na kijana ambaye ananielewa ndivyo siku zinavyozidi kwenda ndivyo mimi ninavyo develop upendo kwake. Sasa wewe mtoto wa kiume unatafuta binti, unamleta karibu, unamfanya rafiki, unamtambulisha mpaka kwa washikaji, jamani, shemeji yenu. Lakini deep down your heart unajua kabisa kwamba huyu sio mwanamke wangu. Unajua kabisa mwanamke wangu mimi labda yuko shule, mwanamke wangu labda anafanya kazi, mwanamke wangu labda yuko nchi za nje anafanya business zake. Lakini treatment unazompa udada kama girlfriend wako, mwisho wa siku ukishaona dada amedevelop sasa, moyo umekoa na anakuuliza, "Hey, mbona hujawahi kuniambia kama watu wananipenda na nini?" Unaanza kusema, "Oh, mimi sina mahusiano na wewe, mimi na mwanamke wangu, sijui uko wapi, sijui uko wapi, uko wapi." Kwa nini? Kwa nini hawa wanawake msiwaambie ukweli? Kama wewe unataka urafiki, kwa nini at the first time na meet, kwa nini usimwambie, "Hey, mimi nataka tuwe marafiki tu na wewe na girlfriend wangu moja mbili tatu nne"? Kwa nini usubiri mtoto wa watu umemweka karibu, umempa treatment kama za girlfriend, alafu nafika baadaye